Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama na tuna yale tumecheza, tumepata pointi moja, matokeo yale tumeshayasahau. Sasa tumekwenda kufanya marekebisho mawili matatu ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita. Hii mechi yetu itakuwa na mabadiliko kwa sababu tumeshaona nini ambacho tulikuwa tunafeli na kwa nini tulikuwa hatuwezi kuutilize nafasi ambazo tunazipata. Tumelifanyia kazi na wachezaji wamekwenda kuelewa na vile vile wako tayari kwa sababu ya kucheza. Kikubwa tunaheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na Biashara. Ni timu ambayo unaona katika nafasi za ligi bado iko juu na sisi sasa tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kimikakati tumekwenda sawa sawa. Bado nasema mpira wetu sisi utakuwa sio wa kurudi nyuma. Mpira wetu utakuwa ni direct football, kushambulia, tunaanza kushambulia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa mapambano. Nasema Yanga bado tuko kwenye mapambano. Despite matokeo tunayoyapata nyuma, lakini hatuwezi kusema tuna give up. Tuko kwenye mapambano na bado mechi zimebaki kama 10. Kwa hiyo tunaangalia katika mechi hizi tutakachokivuna. Juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 kwa kila mchezo. Nadhani swali limejirudia ili kwa muulizaji wa mwanzo, lakini kikubwa ni kwamba tuna mechi 10 na ligi haijaisha. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nasema hatuna kukata tamaa. Tutapambana kuhakikisha kila mchezo tunavuna pointi 3. Hilo la msingi. Huko mbele ya safari tutajua baada ya kuendelea kuongoza ligi kama tunavyoongoza, mwisho wa matokeo yatakuwa yanajulikana mwisho wa ligi. Hilo mimi nasema ni lipo kwa huko kwa mashabiki, kwa sababu wachezaji hawezi, kwa sababu kazi yao ni kucheza mpira na kuhakikisha wanaipatia matokeo timu. Kwa hiyo mashabiki watasema wanalolisema, na sisi tunasema ile tension ambayo inatoka kwa mashabiki isiingie ika-influence wachezaji katika uchezaji au mambo namna yote nyingine. Kwa wachezaji wako usalama na vile vile wao mawazo yao makubwa na mawazo yote yamekuelekea ni katika mchezo wa kesho. Tunaendelea kuwa na majeruhi katika kikosi kama Balama, Yasin na wengine, sababu zingine ambazo si vyema hata kuzungumza kila wakati, lakini ninachosema ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu tumefika Dar es Salaam, tuko vizuri na tuna maandalizi. Kesho tunacheza mechi na Yanga, tunajua ni timu kubwa, tunaheshimu, lakini hatutaiogopa. Kwa hiyo tumekuwa na michezo miwili nyumbani na haijaenda vizuri na sisi kwa matarajio yale ambayo tumekuwa nayo, kwa maana kwamba tungepata point 6 pale, lakini tukapata point 1. Kwa hiyo inatupatia wakati mgumu kuja kucheza mechi mbili ambazo ni za away, zote ziko Dar, na Yanga tunajua ni timu kubwa, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwetu sisi, japokuwa tuna imani kwenda kupambana na kuweza kupata point. Sitaki kuamini hivyo kwa sababu kwanza ametoka kocha, wachezaji wamebaki, hamna mchezaji ambaye labda ametoka, lakini inaweza kuwa ni ari tu ya mchezo, maana tunafungwa, kuna kipindi unapoteza nyumbani, kuna kipindi unacheza unashinda away. Kwa hiyo inawezekana ni sehemu tu ya mchezo na matokeo kama mchezo wa football. Okay. Kwa majeruhi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi yoyote tunapoelekea kwenye mechi ya Yanga siku ya kesho.
Kwanza tunapenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeanza safari yetu kutoka huko tulipoanza, tumeweza kufika salama hapa. Pili, tumefika hapa, tumeanza maandalizi yetu tangu jana tukiwa njiani. Kikubwa sisi kama wachezaji tunaamini tumetoka huko tumekuja kutafuta pointi. Tunajua Yanga ni timu kubwa, tutaenda kwa kuheshimu, lakini vile vile sisi kama wachezaji tunajua tumefuata nini huko. Kwetu sisi kama wachezaji mimi naamini ni upepo tu wa muda, kwa sababu ukiangalia hata michezo ambayo tumecheza hii miwili, nafasi tunatengeneza nyingi, isipokuwa tu kwenye umaliziaji ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo mimi naamini ni bado tu ni swala la muda. Inshallah Mungu akijalia michezo inayokuja tutafanya vizuri. Na vile vile naamini huu mchezo ni mgumu sana. Ila sisi kama wachezaji tumeshakaa kuongea pamoja na benchi la ufundi kuangalia nini kinachotakiwa kifanyike kwa sasa na kuhakikisha tunafanya vizuri.